Lakini jambo la hatari ni kule kupenyeza chembe chembe za udini. Hii ni hatari zaidi. Mpaka hivi tunavyozungumza, nchi yetu imeongozwa na marais sita, marais sita, watatu wakiwa ni Waislamu na watatu wakiwa Wakristo. Waislamu kwa Wakristo kwa pamoja wote walishiriki au wanashiriki kuiombea Tanzania pale aliposimama kiongozi yoyote pasina kujali ni kiongozi wa dini gani. Waislamu wanaiombea nchi na kumuombea rais, na Wakristo nao wanamuombea rais na kuiombea nchi. Hawa ambao wanalazimisha kuleta udini hatujajua mantiki yake, bali inafika wakati wanaonesha ishara ya ukabila. Wale ambao walikuwa wanazungumzia mambo ya katiba na mambo ya Zanzibar, leo wameibuka hadharani kuonekana kana kwamba Wazanzibari hawakustahiki katika nafasi kubwa za nchi hii. Tumezisikia klipu nyingi na videos nyingi, wasemaji wakieleza kwamba nchi wanauziwa Waarabu, Wazanzibari wanauza. Na ukiangalia sana tatizo sio Waarabu, tatizo Waarabu wenyewe ni Waislamu. Lakini wamekuja Wachina, wamekuja wazungu mbalimbali, wameingia mikataba mikubwa mikubwa. Hayupo aliyopiga kelele kwa sababu ni mzungu, kwa sababu ni Mchina. Tatizo kaja Mwarabu na Mwarabu wenyewe ni Muislamu. Inaonekana kana kwamba nchi sasa ni ya Waislamu na ndio inatengenezwa propaganda hizo.
Babdeomiladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.